نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، واعلموا قد فاز المتقون. يقول ربنا عز وجل وهو أصدق القائلين وبقوله يهتدي المهتدون: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا جل جلاله وجل ثناؤه وجل كبرياؤه وعظما: إن للمتقين مفازا. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ninachukua fursa hii awalan kuihusia nafsi yangu, lakini pia kuzihusia nafsi zenu katika sala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, ni lazima tufahamu ya kwamba hakika wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala peke yao ndio ambao watakuwa ni wenye kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu Islam, hakika hatofaulu mtu kwa sababu ya mali yake, wala hafaulu mtu kwa sababu ya uzuri alionao, hafaulu mtu kwa sababu ya elimu aliyonayo. Kitu pekee alichokitangaza Allah jalla jalaluhu kitakachompa nafasi bora mja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni attaqwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika hakuna jambo jingine linalompa mtu nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo basi, kadri mja anavyojitahidi kujikurubisha kwa Allah kwa kufata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, ndivyo ambavyo anajipatia nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taala mai, njoo pamoja nami ayuha almuslim, ewe Muislam, tukae pamoja katika khutba hii insha Allah, khutba ambayo tutaishi na jambo muhimu kweli kweli, jambo lenye nguvu ya kutengeneza umma, jambo lenye nguvu ya kuleta furaha, jambo lenye nguvu la kutengeneza mambo yetu, jambo ambalo limeshinda mpaka ghadhab na chuki na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, jambo lililoshinda hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Ala ayuha alahibba, enyi tambueni, enyi vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo jingine si lolote isipokuwa ni arrahma. Arrahma ayuha ibadallah, huruma, enyi waje wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nikuombe tuishi pamoja katika khutba hii na maudhui hii inayozungumzia huruma, jambo ambalo leo hii linatafutwa katika kila upande, katika kona za ulimwengu. Naam, ndiyo ni huruma. Huruma ndiyo ambayo imezitangulia ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi iliyokuwa haina shaka hata kidogo, anatuambia Hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kuumba viumbe kuna maneno ameandika katika arshi yake, katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwenyewe kuna maneno ameandika kabla ya kuumba viumbe katika ulimwengu huu. Maneno hayo mpaka leo hii bado yapo na yataendelea kuwepo katika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno gani hayo? Allah subhanahu wa ta'ala ameandika, yanasema inna rahmati sabaqat ghadabi, hakika ya rehma zangu, hakika ya huruma zangu zimeshinda ghadhabu zangu, zimetangulia kwenye hasira zangu. Huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala imetangulia hasira zake. Ni maneno yasiyokuwa na shaka aliyoandika Allah subhanahu wa ta'ala katika arshi yake. Watukufu wa Islam, naam, hakika ni huruma, huruma ambayo inatengeneza ulimwengu, huruma ambayo inamtengeneza mja na kumpa nafasi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kitu ambacho kimekosekana sana katika ulimwengu wetu ambao tunaishi. Ukitaka ujue umuhimu wa arrahma, huruma, Allah subhanahu wa ta'ala ameita riziki anayoturuzuku yeyote ile anayotupatia, Allah ameita kwamba ni huruma. Allah anachotupa ni huruma kutoka kwake. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Shura aya ya 48, wa inna idha adhaqna al-insana minna rahmatan fariha biha, hakika sisi tunapompa mja wetu na kumkunjulia kidogo huruma zetu, fariha biha, hufurahi kwa huruma hiyo tuliyompatia. Nenda katika vitabu vya tafsiri kaiangalie aya hii, utakuta wanawachuoni wanatafsiri maana ya huruma hapa ni riziki anayoturuzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huruma yake ndiyo anayoturuzuku, anaturuzuku kwa huruma yake. Leo hii tunapata neema mbalimbali ambazo tunazimiliki katika dunia hii. Watukufu wa Islam, unashangaa hapo hata mvua Allah subhanahu wa ta'ala ameita ni huruma. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Rum aya ya 50, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fandhur ila athari rahmatillahi kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha. Fandhur, angalia ewe mja wa Allah, ila athari rahmatillahi, katika athari za huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaifa yuhyi al-ardha, vipi huruma hiyo inavyoihuisha ardhi, baada mautiha, baada ya ardhi kuwa ilikuwa imeshakufa. Huruma hapa inayokusudiwa ni mvua ambayo Allah subhanahu wa ta'ala huturuzuku na kuja kuihuisha ardhi iliyokuwa imeshakuwa yabisatan, iliyokuwa imeshakuwa kame. Allah subhanahu wa ta'ala anatupa huruma yake, kwa maana katika aya hii anatupa mvua. Mvua hii inakuja kuhuisha ardhi na kuleta nafaka mbalimbali. Watukufu wa Islam, Allah kwa huruma yake akatuletea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mtume ambaye alikuwa ni huruma kwa ulimwengu, mtume ambaye aliletwa awe ni huruma kwa ulimwengu mzima. Allah anatuthibitishia, anatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukupeleka Muhammad isipokuwa uwe ni huruma kwa watu wote. Tumekupeleka uwe ni huruma kwa viumbe vyote vya ulimwenguni. Naam, kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni huruma kwetu sisi. Naam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni huruma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, ni kweli mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa ni huruma. Yeye mwenyewe alikuwa ni huruma na amejipamba na tabia ya huruma. Allahu akbar.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam alikuwa anawahurumia viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanadamu anawahurumia, anawahurumia viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ana viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, wanyama anawahurumia, ndege anawahurumia, bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahurumia mpaka vitu jamadat, vitu ambavyo havina roho anavihurumia. Naam, watukufu wa Islam, tuje tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam jinsi gani alivyokuwa na huruma. Kwa huruma zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatoka Taif. Watu wa Taif wamemkataa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na alichokwenda nacho ni kumtangaza Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wa Taif wakakataa, hawakuishia kukataa, bali wakawashakiza watumwa wao, watoto wao na wale juhal katika watu wao, yani wasiokuwa na akili vyema, wakawashakiza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waweze kumzomea, kumpiga mawe na kumbeza mpaka wamtoe katika mji wa Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipigwa mawe, akapasuliwa pasuliwa mpaka ikawa nyayo zake zimejaa damu. Sikwambii kichwa chake kilikuwaje. Anatolewa katika mji wa Taif akiwa katika hali hiyo. Kutoka nje ya Taif, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anadondoka, wanakuja malaika waliotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala wakimtaka awaruhusu, awape go ahead. Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme tu, nendeni mkafanye kitu fulani, ili watu wa Taif na wote waliompiga kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waweze kushughulikiwa mara moja iwezekanavyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innahu kana rahma, yeye alikuwa ni huruma. Ningekuwa mimi na wewe, pengine ungeuliza mnachelewa, bado mupo, hamjafanya kitu kumbe. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akamwambia, la, hapana, msiwafanye kitu chochote, ninataraji insha Allah katika kizazi chao watapatikana watu watakao kuja kuniunga mkono, watu watakao kuja kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Waacheni, kama wao hawajanielewa, watazaa watu watakao kuja kunielewa na kuja kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, ni kweli kabisa, katika mji wa Taif walikuja kupatikana watu waliokuja kuupigania mji dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli. Naam, hakika malaika akiwemo Jibril alimwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, hakika amesema kweli aliyekuita wewe Raufur Rahim, kwamba wewe ni mpole tena uliyejaa huruma. Hivi ulivyofanywa na watu wa Taif bado unawaonea huruma? Sisi tunataka tunyanyue milima miwili tuwabane na kuwasambaratisha mbali. Wao unasema tuwahurumie. Anaambia ndiyo, wahurumieni. Mimi ninataraji kuna watu watatoka katika vizazi vyao watakuja kuinyanyua dini hii na kuja kuipigania dini hii na kuja kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni huruma. Haikuishia huruma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa waumini waliomwamini, bali mpaka kwa makafiri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaonea huruma, si katika maisha yao tu wakiwa na nguvu, bali mpaka mtu anataka kufa anapojua bado hajamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huruma yake ilikuwa inazidi. Hamjasikia ndugu zangu katika iman ni jinsi gani alikuwa anambembeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ami yake atamke shahada wakati wa kutoka roho. Hivi hatujasikia ni jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kumtembelea yule kijana wa kikafiri aliyekuwa anamwekea miba katika nyumba yake. Kila siku Mtume sallallahu alaihi wasallam inamkita, Mtume anafanya kazi ya kuondoa. Mara baada ya kuona miba hakuna, akajua huyu kijana itakuwa kuna jambo limempata. Alipoulizia akaambiwa anaumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunja shughuli zake, akaenda akamtazama yule kijana aliyekuwa anamfanyia yote hayo, akiwa anamhurumia. Huruma iliyokosekana leo hii katika safu za waumini, huruma iliyokosekana katika majumba yetu, katika familia zetu, katika viongozi wetu, katika raia, katika nchi zetu, huruma imekosekana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam hakuishia huruma kwa wasiokuwa tu waumini, wasiokuwa tu Waislamu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaonea huruma mpaka wanyama, anawaonea huruma.
Imepokewa katika hadithi isiyokuwa na shaka, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anapita, ghafla akamuona ngamia. Kumuona ngamia, ngamia alipomuona Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ngamia akaanza kutiririka machozi. Ngamia akaanza kumwaga machozi akionyesha huzuni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akavunja safari aliyokuwa anakwenda, akamsogelea ngamia na akamuuliza, una nini ngamia? Ngamia akamnong'oneza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika huyu anenimiliki kazi yake ni kunibebesha mizigo mizito na hata chakula cha kutosheleza hanipi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ghafla nafsi yake ilibadilika, hasira zikamjaa, huruma ikaongezeka. Akauliza, ni nani anayemmiliki ngamia huyu? Aje haraka animmiliki. Akatafutwa akaja. Alipokuja akamwambia, wewe ndiye unamiliki ngamia huyu? Akasema naam. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala tattaqillah, hivi humchi Allah wewe? Wewe humwogopi Allah? Humwogopi Allah aliyekumilikisha ngamia huyu? Hakika ya ngamia huyu ananishtakia, anasema wewe unambebesha mizigo iliyokuwa ni mikubwa kupita kiasi, kisha hata chakula humpi cha kutosha. Ngamia yuko kwenye dhiki huyu, analalamika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishikwa na huruma mpaka kwa wanyama. Watukufu Islam, muda hautoshi, lakini huruma Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikwenda mpaka kwenye ndege. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona ndege akiwa anafadhaika, anakwenda huku anarudi huku, akiwa anakwenda huku na kule. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, na nini ndege huyu? Kafanywa nini? Alipoulizia akaambiwa watoto wake wamekamatwa. Kama sisi ambavyo tukitembea huko porini tukiona ndege sisi tunakamata tu, lakini elewa, yule ndege unayemkamata ima ni dume la mke, kuna jike huko linamsubiri dume lake, au huyu ni mama na watoto wamekuja kutafuta riziki. Sasa ndege yule akawa anazurura, sisi tunayaona ni mambo ya kawaida tu. Ndege akija hapo akilia, akisogea kule akilia, pengine tunaweza tukataladhadh na sauti ya ndege kwa vile anavyopiga kelele. Lakini Mtume swalla sallam hata sauti ya ndege ilikuwa inamfadhaisha, akauliza ana nini? Kuja kuchunguzwa, kumbe kuna watu wamekamata makinda ya yule ndege. Mtume swalla sallam akasema, yaacheni, waacheni watoto wake, hakika ndege huyu mmemfadhaisha, amekosa raha, na akikosa raha yeye na mimi nitakuwa nimekosa raha. Tufa Islam, huruma katika swafu za waumini, huruma katika majumba yetu leo hii ilipokosekana inapelekea mauaji kukithiri. Mauaji hukithiri. Kabla hujafanya mauaji, kabla hujamuibia wa kumwibia, kabla hujamfanyia uchawi wa kumfanyia, kabla hujamfitinisha unayemfitinisha, elewa ya kwamba ana watoto, elewa ya kwamba naye ni mja anahitaji kula, elewa ya kwamba ana mke, elewa ya kwamba ana wazazi, elewa ya kwamba yeye naye ni mtu anahitaji kuishi. Kama huna huruma huwezi kuyafikiria haya, lakini kama una huruma ukiyafikiria haya utakomeka na lile ambalo ulikuwa umepanga kulifanya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi alladhi kana wa huwa ala ma kan qabla khalqi al makan, alima ma kana wa ma yakunu wa ma sayakunu wama la yakunu walau kana fakaifa kana yakun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ibadallah, baada ya kurudi katika kikao cha katikati ya khutba mbili, baada tunaishi katika khutba ya huruma, watukufu wa Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni huruma, na ameletwa sisi tuje tumuige katika tabia alizokuja kutufundisha. Miongoni mwa tabia iliyokuwa kubwa kabisa ni huruma. Huruma ndiyo imeshinda hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah mwenyewe alivyotuambia, inna rahmati sabaqati ghadhabi, hakika huruma zangu zimetangulia na kushinda hasira zangu. Watukufu wa Islam, muda hautoshi, lakini ilipokosekana huruma katika jamii tunayoishi leo hii, tunashuhudia matukio mbalimbali.
Kwa yule mfuatiliaji wa vyombo vya habari, jamii imefikia mahala inasikitisha. Leo hii si tukio moja wala mawili wala matatu kwa siku, utasikia mume amemuua mke wake, mke amemuua mume wake, watoto wamemuua baba yao ama mama yao, mfanyakazi amemuua mtoto wa bosi wake, bali bosi amemuua mfanyakazi wake, wa halumma jarra, na matukio kadhalika yaliyokuwa mengi ya kutisha yanayopatikana katika jamii yetu. Huruma imeondoka. Hayafiki haya isipokuwa ni huruma imeondoka katika nafsi zetu, kwa sababu kama ni bosi ndiye aliyefanya hivi, ni kwa sababu ya huruma hana. Ukiona ni mfanyakazi, kuna jambo amefanyiwa, ima yeye amekosa huruma na kuna jambo analihitaji, lakini kuna mambo yamempelekea na kwa kukosa huruma ikampelekea kufanya hivyo. Ni juzi tu tumesikia yule mfanyakazi ambaye inasemekana ni binti kutoka katika mji wetu wa Tanga, kutoka Tanga jijini Dar es Salaam, amemnyonga mtoto wa bosi. Mtoto amerudi shule, kufika ndani inasemekana ya kwamba akamnyongelea mbali. Baada ya kumnyonga akampigia mama yake, yani mama yule mtoto. Mtoto amerudi shule, amelala, kila nikimwamsha haamki. Hebu mguse, aambie haamki. Miguu ikoje? Ya baridi. Kumbe tayari ameshafanya aliyoyafanya, inasemekana hivyo. Watukufu wa Islam, ni juzi tu watoto watatu wamemuua mama yao ili waweze kurithi mali. Wanaona wanacheleweshwa, mama amekaa, mama amekuwa ni gundu, anatuzuia kurithi, wakamwangamiza. Watukufu wa Islam, ni juzi tu bwana mmoja alivyomuua mke wake kwa kumpiga risasi 7 katika mwili wake, kwa sababu tu ya dhanna na kuhisi kwamba anapigwa, kuhisi kwamba mke anakwenda kusikokuwa, akampiga mke wake risasi 7, na baada ya kushtuka, da, nimeua, na yeye akaenda katika mto, katika ziwa, akajimaliza, akajipiga, akajiua. Nashangaa hiyo. Ni juzi tu jamaa mmoja baada ya kuona mke wake pengine anakwenda kusikokuwa, akachukua panga na kuichukua panga, kisha akaliingiza katika sehemu za siri za mke wake na kumpasua pasua. Tukufu Islam, huyu unayemfanya naye ni mwanadamu, huyu unayemfanya hivi ni mwanadamu, anasikia maumivu kama wewe unavyosikia. Ile aya Allah aliyosema ya kwamba katika alama zake ni kutuumbia sisi wake, litaskunu ilaiha, ili tupate utulivu. Kisha Allah anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahmatan, kisha Allah akajalia mapenzi, akajalia kati ya wanandoa huruma. Subhanallah, iko wapi huruma sasa hivi? Huyo unayemfanya ni mtoto wa watu, ana wazazi, wazazi wao nao wanampenda, waliumia katika kumlea, walipata tabu, wakakuamini, wakakupa. Leo unamtesa bila kujali, bali unafanya mambo ya kinyama. Huruma imetoweka. Watukufu wa Islam, leo hii imefikia kwa huruma kuondoka, mpaka mzazi anambaka mtoto wake wa kumzaa. Jasikia Unguja hapo, jamaa amembaka mwanawe wa kumzaa, binti. Huyu unayemfanya hivi unamuonaje? Ni mtoto wako. Ukishamfanya hivyo umeshamharibia maisha yote, umeshamharibia. Hili tendo analomfanya ni tendo ambalo litakwenda kumpelekea kumharibu kisaikolojia katika maisha yake yote. Kila siku atakuwa analifikiria hili. Baba mzazi, subhanallah, mpaka wazazi wanakosa huruma kwa watoto wao. Huruma imetoweka katika jamii tunayoishi. Watu wa Islam, huruma inampelekea mtu kusamehewa na kutengeneza mambo yake. Jamaa mmoja akiwa yuko katika jangwa anazunguruka, ghafla kiu ilikuwa imemshika sana, ilimshika kupita kiasi. Akaona, Nitafute sehemu nipate maji ninywe. Kaenda akakutana na kisima, lakini kisima chenyewe cha maajabu ni shimo lililokwenda chini sana na limejaa mapango mapango, linatisha. Lakini kwa sababu ya kiu akasema mimi naingia hivyo hivyo. Akateremka mpaka chini akanywa maji, akapanda akaja zake juu. Wakati anafika juu anamkuta kuna mbwa, sijui umenielewa, mbwa huyu mbwa kalb, akiwa naye anakaribia kula mchanga kwa sababu ya njaa, ya kiu. Yaani ule mchanga jangwani umepigwa sana na jua mpaka unafanya kama maji maji hivi. Sasa anakaribia kuuramba ule ili aweze kupata chochote katika maji aweze kunywa. Akasema da, hakika imemfikia kiu huyu kama ilivyokuwa imenifikia mimi. Huruma ikamwingia. Jamaa alikuwa ni mwenye huruma. Kwa huruma akashuka tena kwa mara ya pili shimo ambalo lilikuwa lina tabu kuingia. Akavua hofu zake, viatu vile vya ngozi, akajaza maji, kisha akayashika kwa mdomo wake, akashika kiatu kwa mdomo wake, akapanda mpaka juu. Kufika juu akamnywesha mbwa yule. Kwa kitendo chake hichi cha huruma, Allah subhanahu wa ta'ala akamshukuru mja wake huyu na akamsamehe makosa yake yote aliyokuwa ameyafanya. Kwa Islam, hata mbwa ukimhurumia Allah anakutengenezea mambo yako. Tumeona hapa aya ambazo nimezitanguliza, Allah akitaja riziki mbalimbali kwamba ni huruma. Ili ufanikiwe katika mambo yako lazima uwe na huruma, na usipokuwa na huruma utasikia tu mafanikio kwa wenzako, na Allah akikupa atakupa kama mtihani, atakuangamiza hayo mafanikio ulionayo. Huruma inapokosekana inaharibu katika jamii, ikikosekana katika familia inaharibu, ikikosekana katika sehemu za kazi inaharibu, ikosekana kwa bosi inaharibu, ikosekana kwa wafanyakazi inaharibu, ikosekana kwa viongozi wa nchi inaharibu, bali wa viongozi raia wakikosa huruma kwa viongozi wao pia inaharibu. Ndugu Waislamu, nashangaa mwanamke mmoja katika nchi ya Saudia, kisa waqiiyan alhaqiqa, kisa kimetokea ni cha kweli kabisa. Mwanamke huyu alikuwa ameshikwa na maradhi ya saratani, kansa. Yasikia hivyo hivyo, na naomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na waponye wote wagonjwa ambao wamekumbwa na maradhi makubwa kama hayo. Watukufu wa Islam, anasumbuliwa na kansa kiasi ya kwamba afya yake imeshaharibika, anajua mimi ni mtu tu wa kusubiri kufa. Akatafutiwa mfanyakazi, yeye alikuwa ni mtu mwenye uwezo, akatafuta mfanyakazi. Mfanyakazi yule ni wa nchi ya jirani, ndiko anakotokea. Akaja pale mwanamke, yeye alikuwa ni mwanamke, akatafuta mfanyakazi wa kike ili aweze kumfanyia kazi. Wakaendelea kuishi pale akiwa yule mfanyakazi anamhudumia. Ghafla alikuja kushtuka, kuna hali alianza kuihisi kwa huyo mfanyakazi wake. Akasema, mbona amekuwa hivi? Unajua mfanyakazi alibadilikaje? Alikuwa akienda chooni anachelewa kurudi, anachelewa kurudi, na ilikuwa si kawaida. Anasema, mbona huyu hii tabia hii inakuwaje? Akamuita akamuuliza, mbona ukienda chooni unachelewa kutoka? Na mimi unajua mimi ndio nakutegemea wewe kwa huduma mbalimbali hapa. Mwanamke huyu alipoulizwa swali hili akaanza kutiririsha machozi, mwili ukawa unamtetemeka. Huyu mama akamwambia, tulia, niambie, mbona unachelewa kutoka? Huyu mwanamke akamwambia mama huyu, ewe mama yangu, mimi huko ninakotoka nina mtoto, nina watoto na nina mtoto mchanga, baba yao alishafariki, mimi ndiyo ni kila kitu na wahudumia hawa watoto. Niliposikia kuna nafasi ya kazi hii, mimi nikalazimika kuja kwako, nimemwacha mtoto hata siku 40 hajafika. Maziwa niliyonayo yananisumbua, huwa nikiona yamenikaza yananiuma, naingia chooni kwenda kuyaminya na kuyatoa, na huku nikiwa ninalia, ninamkumbuka mtoto wangu huko aliko, ninajua analia, namtafuta mama yake. Kwa maneno haya yule mama mgonjwa naye huruma ikamwingia. Ni kweli, kama una sifa ya huruma Huwezi kuacha kumhurumia mwanamke aliye katika hali kama hii. Basi alichokifanya yule mwanamke, alimwambia sikiliza, akampigia mahesabu ya miaka miwili ya mshahara ambao angempa kila mwezi. Mshahara wa kila mwezi akampigia miaka miwili, akampa kiasi chote cha fedha. Kisha akamkatia tiketi ya ndege, akamwambia nenda zako na mimi nimekusamehe, nenda kawaangalia watoto wako. Siku zilipita. Haya yametokea, Allah anayashuhudia. Baada ya kupita masiku, yule mama akaanza hali yake tatahasan, inabadilika. Katafuta mfanyakazi mwingine kaeka pale, hali inabadilika. Inakuwaje? Ikafika siku yake ya kliniki, akaenda kwenda kupimwa, inaonekana kensa inayayuka, kensa inaondoka, kensa inaondoka. Wewe mwanamke, maajabu, umefanya nini? Ambia hakuna chochote mimi nilichofanya zaidi tu ya kumwomba Mola wangu aniondoshee gonjwa hili. Ndiyo anakuja kukumbuka kisa hichi ambacho amekifanya na anamwelezea watu kwa huruma. Allah subhanahu wa ta'ala naye akamhurumia. Hakika amesema kweli, man la yarhamu la yurhamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man la yarhamu nnasa, asiyewahurumia watu, la yarhamuhu Allah, Allah naye hatamhurumia. Irhamu man fil ardhi, wahurumieni walioko duniani, yarhamukum man fis samaa, atawahurumieni aliyeko mbinguni Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Yoyote ambaye hatajipamba na huruma kuwahurumia viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, naye hatakuwa ni mwenye kuhurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma arina al haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa anna al batila batila warzuqna ijtinaba برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.